Ndugu zangu, karibuni sana kwenye mkutano wetu asubuhi ya leo. Mimi ninayezungumza ni kaimu mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Ujuzi na Viwanda, Chuo cha Maendeleo ya Ujuzi na Viwanda, yaani Furahika Education College Tanzania. Nimewaita hapa kuwaambia habari hii njema. Chuo chetu kinapokea watoto ambao wanafadhiliwa, kwa maana wanalipiwa ada. Wao gharama yao ni kujisajili na kutimiza zile taratibu za kimitihani. Chuo chetu kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na VETA. Kwa hiyo cheti anachokipata hapa, anapata cheti standard kinachotambulika na serikali, hasa wale wanaojifunza udereva, secretarial course, ufundi kushona, dalizi, makeup, ususi, mason pamoja na tailoring. Chuo hiki lengo lake ni kuunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Msingi wa mfadhili anawasaidia watoto wa kike. Malengo yetu kila mwaka kuyafikia vijana 200 kupata elimu ya ujuzi. Tunatoa elimu ya huduma ndani ya ndege kwa kutumia lugha ya Kifaransa na Kiingereza. Tunatoa huduma ya mafunzo ya hotel management kwa kozi fupi iliyomaanishwa na serikali, yani short course, miezi 6. Tunafundisha mawasiliano kwa umma. Tunafundisha huduma za viwandani pamoja na plumbing, kozi ya ufundi wa bomba. Hii yote ni kuifikia vyema TEHAMA pamoja na computer application na kozi zinginezo nyingi nyingi. Malengo haya ili tuondokane na wimbi la umaskini kwa watoto wa kike na kupunguza mimba za utotoni kwa kasi. Umuhimu wa mtoto wa kike kujilinda ni kuendelea na masomo na wazazi kuwahimiza watoto wa kike kusoma na kuwasimamia ili tuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya sita kwamba kila mtoto akisoma anaweza. Wafadhili wetu wanatoa chakula bure chuoni hapa kwa kila mtoto, hakuna mzazi anayechangia toka mwaka 2020 mpaka sasa 2021. Hatujawahi kupokea mchango wa mzazi. Wafadhili wetu wanatusaidia. Lakini pia kipindi hiki ambacho tunaazimisha Nyerere Day, tunawaomba wasomi mjiendelee kujitokeza kuapply mliopo Arusha. Unaweza ukaingia kwenye website yetu furahikaeducation.com, Kilimanjaro, Morogoro, Iringa, Songea, Lindi, Mtwara. Ukiandika tu, ingia kwenye mtandao, angalia vyuo vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria na serikali na VETA, vyuo ambavyo viko chini ya VETA vitakuonyesha kwamba Furahika Education College ni moja ya vyuo vilivyosajiliwa kwa mujibu wa sheria, na unaweza ukaapply kupitia website yetu ambako fomu ipo huko na email ipo huko. Watanzania wenzangu na vijana wote niwakumbushe, Mwalimu Nyerere yeye ni msomi wa kwanza hapa Tanzania ambaye alipata shahada ya kwanza nje ya nchi. Kwa hiyo tunapoazimisha Nyerere Day tuyafikie malengo yale ya kusoma pia historia ya wazee wetu kiwemo Mwalimu Nyerere, mzee wetu Karume na kina Rashid Mfaume Kawawa. Tukiyafikia kusoma na kufahamu malengo yake na kutembelea vivutio mbalimbali na yale majengo ambayo Mwalimu Nyerere aliyaandaa kama vivutio, tutajifunza vitu vingi sana katika nchi yetu, na vijana tutaondoka kwenye masuala ya kusema vibaya serikali, badala yake tutakuwa makini kuitafuta elimu kwa maarifa ya wakati ujao. Hiyo itamfanya kila mmoja aone umuhimu wa kufanya kazi, na Mwalimu Nyerere alihimiza sana vijana wote kufanya kazi, kazi za nyumbani, Kazi za nje. Sasa hapa niomba niseme kidogo, wanawake wanafanya kazi nyingi sana. Mwanamke anaweza akafanya kazi ofisini, mwanamke akirudi nyumbani ana mtoto anatakiwa apike, mwanamke anabeba mtoto mgongoni, mwanamke anabeba mimba. Kwa hiyo ana haja sana mtoto wa kike kuonewa huruma na kuheshimiwa kama wanavyoheshimiwa wanaume. Niwaombe rai yangu wazazi wote, kama mnanisikia, fuatilieni kwenye mtandao, mtuletee wanafunzi wengi na halmashauri zote. Msiache mtoto wa kike akae nyumbani, mlete apate elimu bure kwa ajili ya ujuzi na maendeleo yake ya wakati wa maisha yake anapompa Mungu uzima, kwani elimu ndio msaada pekee katika maisha ya kijana au msichana. Mwisho tuwaombe wadau mbalimbali mnaoweza kutusaidia, mfike mtusaidie. Tunaishi na wasichana hapa wa kike wanahitaji zile nguo za kujihifadhi za ndani wakati wa hedhi, au wenyewe wanaita hedhi salama. Tunaomba msaada huo kwa sababu tuna mabinti wengi kama mnavyowaona wanahitaji huduma hizo, wengine zinawaanza hapa lakini wanashindwa, wengine wanakuwa hawana pesa ya kununua zile. Kwa hiyo mimi mkuu wa chuo inanilazimu, kwa sababu kuniambia moja kwa moja wanashindwa, nawaambia walimu wao wa kike. Kwa hiyo wanapokuja kwetu inabidi tutoe pesa, na ile pesa ambayo tunaitoa wakati mwingine pengine ilikuwa inatakiwa tununue chumvi, tununue nini. Kwa hiyo niseme tu, kama mtu anaguswa, tusaidieni hedhi salama au watoto, ili mambo yakiharibika basi wanajua wenyewe, kwa sababu kuna serikali ya wanafunzi, watajua namna ya kujihifadhi wao wenyewe. Lakini pia kama kuna mfadhili yoyote anaguswa, tunatamani pia pamoja na ufadhili wa ada, kama kuna mfadhili mwingine anaweza kuwasaidia watoto wa kike bima ya afya hapa chuoni, wapate bima ya NHIF bure, watoto wao waende wakatibiwe. Tungetamani kila mtoto, sisi tumeanza kutoa kwa watoto 10 ambao shirika limeweza kuwahudumia, lakini tunatamani kwa sababu idadi ya wanafunzi waliopo wamekuwa wengi na wataendelea kufika, tupate mfadhili ambaye atawasaidia au kuwanunulia bima ya afya kila mtoto, ili ajue kwamba tumedhamiria kuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya 6 kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kumwendeleza mtoto wa kike kwenye elimu. Asanteni sana. Karibu kwa maswali.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.